Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, or whatever time you're watching this video. My name is Steve and welcome to our YouTube channel.
My name is Howie. Manze leo tunataka kupiga discussion nyingine ngori ya trends zinafanyika kwa relationship za siku hizi. Na si ati tunaongelea relationship za wazee manze, si ukituangalia manze si ni watoi. So tunaongelea ma teenagers at least kile tunaonanga na daily na wase wenye wanaweza relate na sisi na kitu kaa hiyo sasa.
But then nowadays, umerealize nowadays watu wana break up so fast na wanaachana, yani wanaachana na wana move on very fast. Like the other day, we are not going to mention names, but you know, mnajua hatuwezi taja majina, mnajua watu, yani msee anakuacha kugundua kidogo kuna ball.
Wewe manze
Manze hizo vitu we Kenji, we unaona aje hiyo story ati watu wanaachana leo, kesho mtu ako na mtu?
mi kwangu na mi sijui ka kwako unaona, sijui tuisemeaje. Wewe kwako unaona tuseme for example ni kaa tuseme umeachana na msee sahi, eh? Alafu kesho tuko na msee mwingine. Mi sijui ka hiyo inakuanga ya kufilisha huyo msee mwingine ka kiwaru ama inakuanga ati umempenda as in tuseme kaa wewe umeachana na msee sahi. Unafaa kujipea ka grace period. Unajua kuna ile saa yenye msee anaweza chukua msee, tuseme yeye kwake anaona ni kaa ananini huyo msee. But yeye kwa nini in real sense ni tu kale ka uchungu ka manze nimeacha.
Yani anataka tu kumfilisha, si ati ako tayari kuendelea
Manze nimeachana na nini na lazima nionekane na msee.
mwingine.
Bas.
Ndio maana by the way watu wanaachana hivyo haraka. Sijui mi venye naogopa kuachana, divorce. Tunaweza ita divorce, age yetu tunaita aje sasa? Sijui divorce. Sijui, hebu tupee majina yenye hapo chini kwa comment, utupee majina zenye tunafaa kutumia juu.
Watu wenye wako kwa relationship kama mimi hizo stories si hatujui.
Saa hatuwezi elewa hizo mambo. Tunataka mtusaidie kujua mnapea jina gani kuachana juu. Yani lakini hiyo hii ni serious juu you break up with someone today, like today, lakini yani next week, hata si next week, was it even a whole day? Siku iliisha. Tunaona tu oh, sijui oh.
Manze, but tuseme sasa ukiangalia wasee, ukienda uongeleshe dem ama chali, tusikuwe best. Uende uongeleshe dem ama chali, utasikia msee anakuambia manze mimi niko na plan A, niko na plan B na niko na plan C.
Msichana. Yani ni backup.
So unapata manze nikiachwa saa hii, kuna watu wakiachwa hata saa hii usiku ana post msee my king.
My queen of my heart. Ati yangoji hata cement ikauke.
Msee ai hakuna. Yaani ukiachana na msee tu hivi saa hii analia, yaani anajifanya analia manze, anakuambia manze mbona tuliachana, zinapeana reasons vitu kaa hizo, ile tu ya kudanganyana.
Yani ya kujiencourage.
Alafu msee akitoka tu hapa saa hii, atoke tu hata afiki mbali, pale tu, pale.
Mtu ndio huyo anatoka anakuja.
Ashapata. Anaambia tu msee manze come, vitu kaa hizi zimefanyika na unapata msee, as in hivyo ndo vile siku hizi iko. As in mi sijui ka wewe nyi wasee mnaonaje, as in tuseme kama msee mmeachana saa hii, alafu as in at what period ndo msee anafaa kuwa na msee mwingine, as in ni hiyo so fast ama inaweza chukua time ila healing sasa unajua si ni ma teenagers, sijui kama kuna healing process ama ile tu.
Healing process kunayo, lazima uwezi. By the way, hao hata kama ana move on bado ako na uchungu. Manze, imagine mtu umeshare na yeye, umeinvest emotions, time, kila kitu, feelings, everything, alafu mnaachana, unamuona jioni na mtu. What's that?
Brother, kwani siku hizi kuna watu, unajua siku hizi watu, acha nikwambie. Manze siku hizi mimi na sijui kaa pia ndio wasee. Sijui kaa tunaweza sema pia manze siku hizi pia story ya peer pressure manze imeingia sasa hivi ukikaa na rafiki yako hapa alafu uone manze anaongelea manze cheki huyu dem, huyu ndo mali niko nayo saa hii.
Oh, by the way, ndo mali yangu.
Ai, unajua pia sasa hii inakaa manze unakaa unasema manze ule msee, kuna ile unakaa home unajiambia manze ule msee ako na hii kitu. Sasa mimi sijui kwangu itakuwaje, as in wewe kwako unataka pia wewe as in tuseme wewe ukisha as in pia ukuwe na tu msee juu rafiki yako ako nayo.
Wewe una
As in ile
yani hata hakuna love by the way. So hiyo inamaanisha hata hakuna love. Kama unachukua tu mtu yani for the sake uonekane tu na mtu, hiyo ni nini? So hakuna, hiyo ni kitu ingine other than love.
msaa sasa hivi umepatana na msee usiku mshaanza kuangushia na feelings hapo, oh sijui the king to my heart, oh sijui you have the key to the city, sijui ni
What king? King gani huyo? Sete gani? Funguo za nini? Eh?
kidogo kidogo unapewa kifunguo ya nyumba, unaambiwa ukitoka unaweka chini ya mat.
Lakini by the way, for real, me, this is me. Huyu ni Steve akiongea, mi naona aje. Mi, like tukiachana leo, at least manze uheal, Usikuwe na haraka juu uta make mistake kwa the next relationship, si ndio? Manze u take time kuheal mwenyewe, as in hata by the way kukaa single naonanga ni interesting kabisa kukaa single. Juu imagine maisha unalala tu, hakuna stress ati oh unipigii simu, oh you are critiquing me.
Unajua zi wewe ngoja, iko sawa kama unabonga.
Hiyo maisha iko fiti. Wewe huwezi enjoy hivyo.
Unajua saa zingine ukikaa chini alafu useme manze sasa mimi niko na msee wa kuongelesha. Nikiboeka najua nakimbilia so and so eh. Unajua ile saa yenye unasema ah, hata kwa msee amenibo najua kuna msee mahali nikiboeka naweza enda kumtumia tu hi na manze abaki bas.
Arudishe. Lakini si unaona ukiwa single, si uko na variety. Kila mabeshte nini nini, ya unaona?
Lakini ile saa yenye pia wewe ukijipatanga huko kwa relationship alafu yani kwako inakuanga ngumu, alafu ukishaachana ukiwa single ndo unaanza kuona manze wase, as in wase, oh sijui wase wako wanapiga mapicha manze zingine goals buda goals.
Maisha inakuwa ngumu. Mungu wangu.
Uko hapo unashangaa kwani sisi tulikuwa tunacheza game gani juu hata kalongo haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo. By the way, hebu tupeni comments hapo chini mtuambie we unaona aje? How long should one take after breakup? Yani unafaa kuchukua muda mgani? Ni kuna kitu kama hiyo kama kunayo.
Ai,
How long ili uendelee na the next?
wewe mwalimu.
Kama ni lazima, kama ni lazima, kama ni lazima. Tuambieni hapo.
Ama mna transition, yani ukishatoka sahi unaingia tu ingine ndo usahau uchungu ama kitu kaa hiyo. But sasa
Ni kujificha tu. Ni kama imagine ni kama venye wasee, sisemi sisi, wasee venye uko na stress unaenda kukunywa ati ndo zitoke. Asubuhi ukiamka hiyo shida iko hapo.
ndo unaipata hapo kwa mlango.
So huwezi solve problem ya heartbreak ati na unaenda the next relationship. You give yourself time bana to heal. Kama we naona kama wewe hutaki mambo ya kuheal.
Aya la.
Wewe ni kwenda hivi vu.
Unajua hapana, mi by the way nakwambia mi nimekula single life mpaka nadhani single life inajua jina yangu zote tatu.
Yaani uko so we uko kwa fence hivi. Ya, manzi yako anakuona hapo. Unasikia mtu wako ako single. Guy.
Wacha kusema, unajua mi hakuna msee. Anakaa kunayo manze. Jitoke, ah hapana hakuna, niko sure hakuna, hakuna.
Ukisikia mwanaume amesema hivyo ati anajitetea haraka hivyo.
Manze hakuna haja kunini, as in sema unajua pia sasa ukishaachana, unapata kuna msee anaingia inaitwaje? Unapata tu tuseme ukiingianga status kuna msee mmeachana naye. Ah, sasa anaweka picha zingine manze hata anakaa group.
Status ni zako.
Kitambo alikuwa anakuweka you are my king, siku hizi ni Jesus is my Lord and Savior, Jesus is my king, Jesus you rock.
The only man in my life. Saizi ndo umejua.
I am married to the church.
Lakini hiyo point wacha tuiachie hapo ili tumpe room ya kutupee. Unajua saa labda si hatujui lakini kuna mtu hapo atajua. Hebu tupe comments hapo.
Si ati hatujui, as in kila msee ako na nini yake.
Yaani uko na take yake. Yeah, we all have different opinions.
As in preference yake. But mi kwangu mi sipreferingi ile ya kumove haraka.
So you, yeah, by the way that's better.
Natakanga you take time. By the way unaweza endea msee muende kwa nyumba alafu mkasirike uone msee amekuchomolea kisu wewe.
You take your time.
Sasa ni saa 6 umefunga na mjui pale kifunguo iko.
Hakuna haja by the way.
Unakuja kukokota na body bag kesho hapa.
Haina haja tufike hapo ama ni aje?
So manze as in nyi mnaonaje, as in tuseme kama msee mmeachana, the period of which na nini of you kuingia kwa the next relationship inafaa kuwa
How long?
kaa ni so fast ama so mnangoja. Alafu tena kuna manze.